Halo, habari wapenzi watazamaji wa channel yako ya Jifunze Kijerumani na Rashman. Heute haben wir zwei verschiedene Verben, Verb haben und Verb sein. Leo utaona utofauti wa baina ya verb hizi mbili. Soma somo lako hili kwa kuweza kuzijua verb hizi mbili, Verb haben na Verb sein. Nini Verb haben und nini Verb sein? Leo hii utajua jinsi gani unaweza kutofautisha baina ya verb hizi mbili. Subscribe your channel ili uweze kuendelea kupata masomo ya Kijerumani na Rashman. Mwalimu wako Rashman leo nakusomesha tena hii baina ya kujua verb mbili ya haben na sein. Tunaenda straight kwenye our main point, what is haben and what is sein. Then acha tujue utofauti wa hivi verb mbili, kisha baadaye nitakupa mifano ambayo itakayokuwezesha wewe kuzijua utofauti mkubwa wa baina ya verb hizi mbili. Verb haben ni verb to have und Verb sein ni verb to be. Verb to have und verb to be. Hii unaweza kuja kutumia vingine tofauti, lakini leo wewe fahamu kwamba verb haben und Verb sein, verb to have und verb to be. Tumeona conjugation zake za verb haben na hapa tuna verb zake, tuna conjugation zake za verb sein. Pengine umewahi kuona huko nyuma katika masomo yako, lakini leo utaweza kujua utofauti mkubwa wa kuweza kutumia haben und sein. Sasa tunakwenda hapa, tuna first person singular, second person singular and third person singular. First person plural, second person plural and third person plural. Hizi ni conjugation ya verb haben. Verb haben und Verb sein are irregular verb ambazo haziwezi kuconjugatika kama vile ambavyo tunaweza kuconjugate verb zetu huku katika masomo ya nyuma, lakini hii itabidi unafundishwa moja kwa moja na wewe utaikeep jinsi gani ya kuweza kutofautika verb haben und Verb sein. Verb haben, we have this ich habe, the first person nasema ich habe, du hast, er, sie, es hat. Ich habe manake I have. Du hast manake you have. Er, sie, es hat manake he, she, it has. Kwa hiyo I have, du have und he, she, it has. Kwa hiyo hii ni verb to have. Na tunaendelea mbele tunasema wir haben, wir haben manake we have, tunayo. Wir haben. Und das hier ihr habt, ihr habt manake you have, plural. Singular ilikuwa du hast, lakini plural tunasema ihr habt. Na plural ya sie, sie haben manake they have, manake wao wanayo. Tutaona mifano yake michache katika verb haben na vile vile tutaona mifano yake katika verb sein, lakini kwanza jua jinsi gani ya verb haben na sein zinavyokuwa conjugated, yani zinavyokuwa conjugation zake zinavyokuwa. Verb ya pili ni verb sein. Verb sein manake ni to be. Verb sein manake ni to be. Kwa hiyo nasema ich bin, hii sein imezaa hizi verbs. Kwa hiyo ukisema bin manake ni verb to be, eh? Kwa hiyo ukisema ich bin manake I am. I am, mimi ni. Ukisema ich bin Rashman, mimi ni Rashman. Tutaona mifano yake. Na du bist manake you are. You are. Du bist, you are. Manake du bist John, wewe ni John. Du bist Ali, wewe ni Ali. Kwa hiyo er, sie, es ist. Kwa hiyo hii inakwenda moja kwa moja kwenye ist, e, she, he, it is. Kwa hiyo hii imeextend kama ni is. Ich bin am manake I am, bist manake du bist, you are, und er, sie, es manake ni ist, maana he, she, it is. Wir sind, wir sind manake we are. Wir sind, we are. Halafu tunasema ihr seid manake nini? Tunasema ihr seid manake you are, plural. Ya, na sie sind manake ni they are. Kwa hiyo hizi ni conjugation ya baina ya verb haben und Verb sein. Sasa acha tuangalie mifano midogo ya verb haben Und Verb sein. Okay. Sasa kama tunavyoona mifano yetu hapa, hii mifano yetu ya haben und mifano yetu ya sein. Sasa tuangalie hapa. Kwa mfano labda sentensi zetu ambazo tunazo from 1 to 3, this is the number 1, hii namba 1, namba 2, namba 3. Hii mifano yetu iangalie vizuri jinsi gani ilivyotutofautisha baina ya kutumia haben na baina ya kutumia sein. Hili ni kosa ambalo tumelikuta kwenye group. Sasa hapa verb haben na verb sein tunaweza kuona hapa ich habe ein Haus, maana umejimilikisha. Yes, ich habe ein Haus maana nini? I have a house. Ich habe ein Haus maanake I have a house, mimi nina nyumba. Lakini mbele tunasema kwamba er hat eine Frau. Er hat eine Frau maanake he has a family, he has a wife, sorry, he has a wife. Er hat eine Frau maanake he has a wife. Kwa hiyo yeye ana mke. Lakini ya tatu tunasema wir haben eine kleine Familie. Wir haben eine kleine Familie maanake we have a small family. We have a small family. Labda tuna familia ndogo. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba sentensi zetu zote tatu zimeweza kujimilikisha. Nina nyumba, ana mke, tuna family ndogo. Kwa hiyo tuna kwamba tumeweza kujimilikisha. Sawa eh? Sasa tuangalie mifano ya sein. Mifano ya sein inakuja kwamba to be. Kwa hiyo ich bin, bin ni first person. Kwa hiyo tumeona jinsi gani vimetoka sein irregular verbs kukonjugatika. Kwa hiyo nasema ich bin Lehrer, maana yake nini? Mimi ni mwalimu, I am a teacher, maybe. I am a teacher. Kwa hiyo ich bin Lehrer. Kwa hiyo hapa tumetumia bin maana yake I am. Lakini sentence ya pili nasema er ist Juma. Er ist Juma maana yake he is Juma. Er ist Juma, he is Juma. Und ihr seid Studenten. Ihr seid Studenten. Maana nyinyi ni wanafunzi. You are student. Ihr seid Studenten. Nyinyi ni wanafunzi. Kwa hiyo hapa umeona utofauti wako mkubwa baina ya verb haben und verb sein. Ich bin Rashman. Hili somo lako la kutofautisha haben na sein, natumai umelipata vizuri, mifano yake pamoja na conjugation zake baina ya verb haben na verb sein. Vielen Dank. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Bye bye.